Kutoka kwa mchambuzi Wilson Oruma ambayo wananchi statement hiyo wameipokea tuseme kidogo kwa hasira, wakisema kwamba wakitaka klabu yao kwa maana viongozi mfanye jambo, kwa sababu Wilson Oruma amesema ile mechi ilikuwa haichambuliki, ilikuwa ana taarifa nyingi na details nyingi kuhusiana na ile mechi. Kwa hiyo yeye hawezi kuona ule uchambuzi wa kitaalamu kuhusiana na mbinu za kocha Pedro. Nadhani statement umeisikia. Wewe kama kiongozi sasa unaweza kuzungumza na wananchi juu ya nini ambacho mnaweza kufanya sasa kuhusiana na mchambuzi Wilson Oruma.
Yeah, kiukweli tumesikia statement ambayo ameitoa akiwa kwenye moja ya kipindi kwenye eneo lake la kazi. Tumefuatilia kile kipindi chote, tumesikia midahalo yote ambayo wamezungumza kwenye kile kipindi, na sio tu yeye ambaye umemsema peke yake, tumefuatilia pia baadhi ya wachambuzi waweza kusema hivyo na waandishi wa habari ambao wametoa statement tofauti tofauti baada ya mchezo ule. Hili jambo halitapita tu hivi hivi, hili jambo halitapita hivi hivi. Ni jambo ambalo mbele yake kuna shutuma ambazo mchambuzi huyo na wachambuzi tume identify wachambuzi wawili mpaka watatu kwenye hili jambo. Majina yao sitawataja hapa kwa sababu tayari jambo hili tumeshaanza kulifile kwenye mlengo wa kisheria, na huyo mmoja ambaye umemsema hapa Oruma, yeye ameweza kwenda mbali, amesema alikuwa na taarifa nyingi. Kwa hiyo sisi kama club tunataka pia hizo taarifa kwa faida ya wanachama wetu na wadau wa football, hizo taarifa pia aweze kushare na wenye mamlaka, aweze kushare na taasisi mbalimbali ambazo zinasimamia zinaongoza mpira wetu, lakini na pia na sheria mbalimbali za taifa letu. Kwa hiyo ni jambo ambalo limetuumiza sana, kila mwana Yanga ameumizwa nalo. Ni jambo ambalo limetukwaza, niseme kwa lugha hiyo, limetukwaza sana na hatutalifumbia macho. Sasa kwenye kuliendea hili jambo hatutaki kuchambana kwenye mitandao. Kwa mtu ametushutumu sisi na sisi tuanze kuchambana naye kwenye mitandao ya Instagram tuonyeshe kwamba tumeumizwa. Hili jambo tunaliendea kisheria kwa sababu tayari ameshatoa shutuma na sisi kama taasisi umeshaishutumu, ni lazima lazima lazima, nasisitiza jambo hili tunaliendea kisheria ili tupate kuelewa shutuma zake amezilenga kwa eneo lipi na aweze kuithibitisha.